Tunakukaribisha sana season ikiwa ni ya 4 jo na episode ni ya 3, au sio mzito?
Jo, episode ni ya tatu, season ni ya nne, au sio?
Aha.
Jina Joy Wing John Bwana Gichuru.
Na hasa hapa jina ni Charles Lim of course, au sio?
Kankang jo, au sio?
Sawa.
Kang jo. Mi kandi wike kangu jo buda.
Aha.
Kangu mi kando nimekuwa zero grazing, zero grazing juu nimekuwa na mashughuli shughuli za kejani kejani kejani.
Aha. Fome gani?
But nilikuwa natengeneza tu weights mjamaa.
Ah.
Unajua jo kwenda gym jo balaa hizi mawing jo.
Muhimu jo, muhimu jo.
Gym fulani nilikuwa na cheki cheki na cheki nika 12K per month, ka 9K per month.
Sare jo, msee mmoja.
Si ndio buda?
Buda mjana.
Naona hii jo, hii pesa ni rent jo. Wase wa Sheng toka hapa wakisikia ati nalipa ka 12K gym huko jo, si watashangaa.
Mzee, hiyo ni mazi. Wazi, najua story Stifler bado leo ulikuwa unanichapia tuna kisheng word of the day.
Jo, kashengwa jo hadi tulikuwa tunazichambua chambua juu ni ma mods kibao, mods kibao tumekuwa tukisikia sikia, but kuna hii moja ulikuwa unanichapia Kamari Sanga.
Aha. Aha. Kamari Sanga jo.
Hii kwanza ni ya mtaa gani?
Hii jo mi kusema kweli nimesikia Gethare, aka Dopetown mara mingi sana sana jo, na iko na maana mingi jo ukicheki jo.
Aha. Jo. Maana kibao.
Origin yake jo sijui nani anaweza pinpointiwa, but jina Mari Sanga wazito jo, Sheng word of the day leo inaweza maanisha, tugonge na mfano moja mzee Jemo.
Aha. Kamari Sanga mimi nadhani inaweza maanisha kufinish hivi ama kudela mea ama yeah, kitu kama unaweza use kwa ka sentence hivi jo, mjamaa jo, ile kiroma ya kwako ulikuwa umeacha pale ile mari sanga.
Jo, unaweza. Aha. Ah, ulimari sana. Kama straight out of a movie mzee.
Aha.
Kuna raia fulani jo, huyu Angro amekuwa akilive kwa kambi ya Karao kama ki 6 months hivi.
Aha.
Jina ya huyu raia anaitwa ni Kennedy Ekale jo, ni Uhuru Camp jo, ni ka police imposter.
Mzee Kene. Aha.
So mzee Kene jo, buda wewe unachekiaje jo hii confidence jo, amekuwa kibanga hiza na unia na nini, lakini ka duty roster nyasi.
Nja.
Jo.
Hii hadithi unajua hadi mimi venye jo ulinichapia jo.
Aha.
Nilishangaa jo, nilishangaa mjamaa jo yani lakini unajua hii story bado ishai happen. Kulikuwa na ule Waiganjo alikuwemo.
Kwa Iganjo jo. Kwa Iganjo alikuwemo.
Alafu huwa anaitwa mzee Kennedy.
Kennedy jo ametunyanyua.
Lakini mimi mwenyewe venye hii hadithi nilicheki jo, mimi nilikuwa naona haiwezi kuwa ati huyu kijana peke yake ndio aliicheza.
Aha. Aha.
Wase wengine kwa hiyo kambi walikuwa wanatambua watagwana.
Kumsafishia.
Obvious walikuwa wanasafishiwa, wanafanya.
Aha. Aha. Hii wiki jo kuna kitu tunafanya umo umo.
Aha, jo, kaplan jo, venye tulikuwa tumechapia maangro jo.
Aha.
Hii season 4 jamaa tuna try kukua, hatutaki kuwa studio, hatudai kuwa studio sana sana.
Hataki kuwa hapa sana.
Hii episode na yenye imepita ndio nadhani tumekuwa studio, but sasa tumevisha kiplan.
Aha.
Nadhani tunaanza na umo ama.
Jo, mabo wetu wa umo ametuita jo, pia kuna mamat jo, hiyo mtaa zimeshika sana.
Aha.
Sita drop my names but big shout out kwa mat zote zimekuwa zikirep hiyo mtaa na cheki jo off the top kuna Bila Bong.
Jo.
Kuna mingi sana hata siwezi mention, so tutakuwa tunarukia moja.
Lazima jo.
Tuambie hapo pia mtaa yako nini mzuri tunaweza come to cover, na kawe ni boy ama dem wa umo tustue, maybe tuta link up na wewe tupige jo.
Yeah, jo, toka huko siku gani hivi?
Tutakuwa huko Thursday.
Ka Thursday.
Thursday ka rada yetu mbaya sana, tuko hiyo mtaa tunachafua, tushoeni rada ni gani, au sio?
Jo, na nimesikia jo umoja kuna baba shop fulani jo.
Jo.
Nasikia ni Kimat na bado ni kababa shop mjamaa jo.
Na ni kibaba.
Kama unatambua hiyo area mjamaa, tuhale pia lazima tutapitia hiyo area ama.
Jo. Jo, lazima tupitie area zote. Pia Mudhodhi kuna wasee mangro amekuwa tuambia kwa tuliacha jo kupiga jo story ya Kiroma.
Jo, lazima tutapiga jo. Lazima tujue umoja jo mudhodhi gani imekubali.